Kula na shangazi yako. Tumeelewana? Usikuwe na hofu, kuwa na amani mwanangu, sawa? Nawapenda sana.
Nakupenda pia.
Haya, naombeni mle chakula. Nakuja.
Kuna nini tena? Halo.
Halo?
Eh.
Mdogo wako Jasmine alikuja, suji wako unaofahamu.
Ah. Hujuagi Jasmine na taarifa ninayo. Mm. Kwa nini kwani kwema kwanza huko?
Ah, huku sio kwema.
Semaje?
Amefika hapa, amemchukua mtoto ameondoka naye na sio ameelekea wapi.
Oh, Jasmine kaondokana naye.
Huyu atakuwa amemtorosha.
Ah, labda kuna kitu gani hapo labda nikwambie mke wangu.
Nimepika chakula muda waje kula, siwaoni, hawajafika bado mpaka sasa hivi. Watakuwa tu ameshamtorosha huyo mtoto.
Labda kwa matembezi ya kawaida tu. Sasa nisikie kitu mke wangu.
Eh.
Mimi leo hii narudi.
Hamna shida mume wangu, naomba uwai.
Ah, sawa baadaye.
Haya, sawa.
Hali yangu sijapenda hata mimi, na Mungu wangu ndo kashapanga. Binadamu nimekosa nini mpaka mwanikataa? Amakosa kuzaliwa mgumba ndo mwana mwanikataa. Nalia na mengi moyoni mwangu, nalia oh, namlilia mume wangu.
Kwani nimefanya nini? Mama wa kambo anataka yangu roho, chozi nadondosha na sina wa kufuta. Mimi yatima nitamlilia nani?
Sasa unafanya nini wifi yangu?
Wifi, mpaka mume wangu naye ameniacha. Mimi nimekuwa malaya mimi sasa hivi. Anakaenda kunisikiliza. Ndio jana nani tena kama sio mume wangu. Hivi hujaona nini ambacho kimetokea pale nje? Ninampenda mume wangu. Siwezi kufanya ujinga kama huu ambao anauzungumzia.
Mimi ninakuamini, ninakuamini na najua. Unahisi unapochukua maamuzi ya kuondoka unadhani ni sahihi? Kakaangu namjua, anakupenda sana. Na zile ni hasira tu, zile ni hasira. Alishai kumnunia mama yangu, tukajua hawatakuja kuongea tena. Si unaona sasa hivi wanaongea. Anakupenda, ndio maana amepata mshtuko kiasi kile wifi yangu. Kakaangu akiwa na hasira huwa aongee na mtu yoyote. Aongee na mtu yoyote. Kwa usijali wifi yangu. Usijali. Anakupenda sana. Wifi, naomba upumzike. Wifi, naomba upumzike. Na usifikirie tena maamuzi uliochukua leo. Kumbuka ukichukua maamuzi uko na hasira, lazima itakuja kuwa hasara baadaye. Nakuomba. Si unaniamini? Mimi niko pamoja nawe, ninakupenda. Pumzika wifi yangu.
Ndio madam mwanangu akizingua hata mwenyewe tunamzika humo. Sio habari zake za ajabu hapo. Kazi yake tunaona imeisha hii.
Pema tu hapa.
Ndio mwanangu.
Wewe tumalize hapa afu tumpigie.
Ya malizia malizia hapo. Nani?
Wah, madam anapiga.
Ndio naye mwanangu tu andae mzigo mwanangu.
Asipo wewe njoo usawazishe sawazishe hapa afu tumalize swala.
Barida barida. Acha nimalizia malizia.
Halo.
Vipi, mmefikia wapi?
Sisi tushamaliza hapa.
Ah, freshi. Hamna neno.
Vipi hapo, si ushaweka sawa?
Ndio nawasikilizia hata kuchukua raundi hata kidogo.
Basi sawa, si ndio ushamaliza hapa naweka sawa.
Nisamehe, nisamehe, nimeagizwa tu. Nisamehe.
Siwezi kukusamehe. Naona mnaandaa kaburi la kuzika familia yangu, wifi yangu pamoja na mtoto wangu.
Nimeagizwa tu, nisamehe.
Sasa basi, kabla hujazika familia yangu, naanza kukuzika wewe mwenyewe. Siwezi kukusamehe.
Hapana, nisamehe.
Mankwe.
Mpaka huku jamani.
Hii ndio mitaa yangu huko.
Haya vipi, kwani mbona nguo unavalia wima?
Ah, mama we. Unajua bwana hapa town, afu hapa kila mtu na mambo yake. Mise tena huko imetoka mbele huko.
Sasa ndo unatembea kifua wazi barabarani jamani. Unaelekea wapi?
Vipi nyumbani?
Si kwema tu, tunashukuru Mungu.
Hamna jambo kweli? Kwa sababu mimi bwana nimuona mwanao Mabuga. Kwa sababu na mimi nimepata chimbu chimbu za chini chini. Wewe unajua mimi tena upupu aka chawa. Nimeipata habari kwamba mwanao anataka kumwacha mkewe.
Sasa maneno yamesambaa jamani, mpaka kwako yameshafika mara hii.
Haya. Mimi ndio chawa. Kwanza mama sikiliza, sasa hivi mimi jina langu naitwa Chawa, si tu upupu na majina kibao, lakini najipresent kwako. Naitwa Chawa. Kaniambia kwamba yeye anataka kumwacha mkewe, kisa alipiga simu akapokea mwanaume.
Alafu na wewe mpekupeku pekupeku utakuumiza wewe. Kuna mengine ya kupite. Sijui unanielewa. Mengine uambiwe, mengine ya kupite babu upupu eh. Upo?
Sasa mimi alipita mimi na mimi nimgawa kazi. Mwanao kanigia kazi, nifanye kazi. Eti mimi nazungumza nyie, yule ana akili yule.
Hata kama likiwa letu moja, mimi nakujua wewe. Nyakono.
Sasa sikiliza. Kitu kikubwa mimi nilikuwa nakuja kwako. Ndio maana nikauliza kwema huko?
Sasa ukishafika pale ndio utapata vizuri.
Nije nyumbani?
Njoo baadaye.
Haya, haina shida. Vipi demu wangu yupo?
Chumbako yupo, ende wapi?
Basi poa mwanangu, haina shida.
Haya haya.
Haya, poa baadaye.
Nilikupa onyo, lakini hukutaka kulifanyia kazi. Hadi mchana wa leo umediriki kuweka sumu kwenye chakula ili umuue mwanangu pamoja na wifi yangu. Sasa basi, nataka nikuadabishe.
Maboga?
Shikamoo.
Mama, vipi hali?
Nashukuru Mungu. Tujaonana.
Bwana imekuwa kuwaje babangu? Maanake hata sielewi. Yaani umerudi tu hapa kama risasi. Alafu kuja huku mwankeo kipigo kipigo kipigo. Alafu umeondoka sijakuona. Saizi hapa ndo unarudi, imekuwa kuwaje kwanza?
Mama, changamoto tu za familia yangu. Kwa changamoto ilitokea jana, mimi wakati niko kazini, nilimpigia simu afu akapokea mwanaume.
Nikapata hasira, sijafanya hata kazi ya watu. Nikaamka asubuhi mapema nikaja nyumbani. Kwa nyumbani namuuliza kuhusu hilo swala, hanijibu chochote, ananiambia hajui chochote. Kwa hiyo mimi ananigeuza mpumbavu. Nikapata hasira nikampiga pale pale. Na mpaka saa hizi bado nataka nijue mwanaume alikuwa ni nani. Labda nikuulizeni kitu nyinyi hapa nyumbani. Mke wangu jana alitoka hapa.
Sijui inawezekana akawa ametoroka. Lakini mimi sijajua eti muda gani alitoka.
Sijajua, inawezekana alitoka mahali namba imepatikanaje. Hiyo simu yake imepatikana kapokea nani? Alikuwa wapi?
Inawezekana akawa katoroka, sisi wenyewe hatuna habari.
Mama, umepata nini mama? Mama! Mama! Mama kapata na nini? Mama kapatwa na nini? Anagalagala chini analia. Sio bure. Au mama kaanza kufanya kazi yake. Sasa labda kaanza kufanya kazi yake.
Si unajua nilikwambia, lakini mwanangu, katika kuhangaika kwako kote usikosee kuoa.
Ndio.
Alafu unapenda sana kuniona mimi sina akili. Mimi nimehangaika hangaika, nimemjua kabisa kwamba yule msichana anajifanya pampole nini nini, kumbe hana chochote. Ukaona mimi nimekutafutia msichana yule siku ukaniponda hapo, kutaka ukanisukuma pale mimi kutaka kuanguka. Eh? Lakini umeshakiona mwenyewe cha moto.
Unapokuangalia mwanao jicho lenyewe la dharau.
Utafanyaje? Ndio mtoto nilomzaa. Yaani tatizo mke wako mjeuri. Na mjeuri unampandikiza wewe, ndio unayempandikiza.
Tena sio kidogo.
Kila nikiongea mimi unielewi. Kila nikiongea akiongea mkeo, mkeo nampenda. Vyovyote anavyofanya anajua wewe kesha kuweka hapa. Umeona? Ndio maana yule anajifanyia chochote anachokitaka. Umempenda sana. Nimekuletea msichana hapo siku mimi kule. Hivyo unaona mimi mpumbavu kabisa nilivyomleta yule msichana, si ndio? Unanichukulia nilivyomleta yule msichana ili ukae naye wewe. Sitaki ya mkeo. Na mengine nikikuhadisia mwenyewe utakuwa yani nikikuhadisia hapa hapatoshi hapatoshi.
Kwanza anaonekana mwingi wa habari kama nini? Alivyo alivyo tu.
Kwani kuna shida nyingine imetokea kwake?
Si ngumi.
Kwa amepigana na nani?
Alipiga mimi kaanza kumpiga Enogi. Nilienda kumgombelezea pale, kanipiga nakwambia ngumi hapa, mkono na mpaka dakika hii. Anikaba shida yake sio aniue sijui. Kichwa inayo kibombo kichwa inayo kinakuja na kinamshangilia kinamshangilia kumpiga. Kichwa watu.
Mimi hapa nilitoka sikuwepo kati ya ngumi. Narudi hapo nje. Wewe ulipopita hapo nje umepaonaje? Pamechimbika hapo balaa tupu ugomvi uliotokea hapo.
Kajilaza huko ndani kwake.
Yeye yuko wapi sasa?
Yuko ndani kwake anajilaza laza huko kama nyumba changa nguo zao.
Subiri kwanza.
Mama subiri bwana.
Ah, subiri. Wewe nawe wakimua mtoto mwenzako kono lake kakako lile zito moja kama kila siku makofi. Asubuhi kampige, sasa akampige.
Mwacha ampige ende zake, nishachoka na kaji sio zao ndani. Unafikiri nataka nipige, hajanipiga hata hajanikaba.
Eh?
Ndio. Haja nipige mwanafiki anapiga kweli?
Eh?
Aka. Anaweza kunipiga mimi, anipiga nyumbani kwetu.
Ndio nimeshangaa mimi. Mbona nimepigwa nimepigwa. Jamani sasa. Haya, asubuhi kadunda.
Mtaani.
Saizi akadunde. Na hapa kainuka ninavyojua mwanangu mimi pale tayari nishapanda.
Ili achoke aondoke mwenye humu ndani.
Yaani nahisi kama nimepoza.
Wewe siku hizi umekuwa Sali Mwakinyo, Mandonga, Manipaki yao au umekuwa nani wewe? Umekuwa toa kiduku? Sasa kama uko unataka kugombana ungeniambia mume wangu mimi na shida kupigana nikakupeleka ulimwengu nikakulia mbali huko. Ndio usinipande kichwani. Mimi nitakuua wewe. Kwa nini umpige dadangu wewe?
Mimi nitakwambia vizuri, mimi sijampiga. Nimempiga bahati mbaya.
Kwa hiyo muongo eh? Wewe mwanamke. Ilikuwaje mpaka mkagombana?
Kwa hiyo ndio mwanamke ambaye ananikosea mimi furaha kwenye nyumba yangu, si ndio?
Nisikize nikwambie. Hapa sijaja tu kama nimekurupuka tu nilikotoka kuja hapa. Mamako mkwe huyo wa mchongo ndo amenileta mimi hapa.
Yaani nafanya mimi sielewani na mume wangu kwa sababu yako wewe. Kizazi. Eti kizazi. Kizazi cha mbegu fupi. Nani anakitaka sasa? Na aliyekuambia mume wangu mimi anataka mtoto kwa sasa hivi ni nani?
Eti hanitaki. Kuna kizalio, tuache tuzae wenye vizalio vyetu.
Kupendwa na mama mkwe wako na wifi yako ndio kunakupa wazimu, si ndio?
Ndo mazausi.
Mazahusi ni nani?
Mamako mkwe. Kama angekuwa hahitaji mtoto, ningeshaondoka humu ndani. Ila kwa kuwa bado anahitaji mtoto, bado nipo na nitaendelea kuwepo.
Wewe ungefanya tu hima uanze kujikataa mapema. Kwa sababu mume wangu ananipenda jinsi nilivyo. Amependa boga na ua lake.
Sikiza nikwambie wewe dada. Huyo wifi yako, huyo mamako mkwe, wananikubali mimi. Bado huyo kikaragosi mmoja.
Eh? Yaani mume wangu mimi kikaragosi.
Unauliza ndio?
Kabisa? Kikaragosi mume wangu mimi.
Unauliza ndio?
Kabisa? Kumbe wewe. Amechanganyikiwa. Piga huyo, piga. Mpige. Wewe, ninamshikia, pige. Wewe, mama, shika miguu. Shika miguu. Nimemshika. Piga. Mimi nilikuwa nagombana na yule Inogi. Alianza kunichokoza mwenyewe.
Inoge mgeni amekuja hapa.
Eh, mke mtarajiwa.
Wewe upuuzi wako sipendi wewe. Mchango mtajio nani? Nimekwambia na shida ya kuoa mimi. Nimekwambia shida ya kuoa.
Nai! We Nai! Njoo haraka. Kwa muda wote nakuita usikie au makusudi? Ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa naangalia TV.
Sura mbovu. Sasa kuna kazi hapa. Inatakiwa ukakate kuni na maji yajae. Tumeelewana? Mimi nikienda kulala nikiamka hujafanya kazi yoyote, takukata mabao makubwa makubwa. Tumeelewana? Fanya nilichokuagiza. Lakini tena kuja kurudia mara mbili wala mara tatu. Tumeelewana? Wewe sema.
Uko wapi mama? Uko wapi leo? Uko wapi baba? Uko wapi leo? Uko wapi mama?
Kauli zako za kijinga mimi sitaki, mpumbavu wewe. Shenzi.
No.
Unasemaje?
Bado umekasirika.
Chana mimi.
Yaishe basi.
Toka hapa. Toka hapa kaniandalie maji ya kuoga.
Imekuwa ya shida, kuvaa kwetu kumekuwa kwa shida, elimu yetu imekuwa ya shida. Ah, e Mola, tuongoze, e Mola, e Mola, tuongoze. Yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, tunalia sana. Yale mapenzi ulotupa mama, leo tuyapati, tunalia sana.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you.
Nisaidie kubeba hizi ndoo peke yangu, sitaweza kuzibeba. Yes. Mkufu, umenisaidia sana. Siamini. Oh. Asante sana Mkufu kwa kunisaidia kubeba hizi ndoo. Lakini hapa bado kuni. Mkufu, naomba unisaidie kutafuta kuni. Ah, zimekuja. Asante sana Mkufu kwa kuniletea hizi kuni. Mkufu, nilikuwa naomba unipelekee nyumbani. Hapa bado kwenda nyumbani tu.
Hivi ifi yako yuko wapi? Mbona sijamuona?
Mama, mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikuulize.
Uniulize mimi wakati wewe ndo shoga yako.
Sasa hata kama kiwa shoga yangu ndo ataniambia kila kitu. Sio kawaida yake, ndio maana ninasema sio kawaida yake.
Mmekaa sebuleni?
Hapana, tumekaa chooni.
Wewe mbona siku hizi majibu yako ya kalaa wewe?
Sasa maneno gani? Anaona tuko wapi hapa? Tuko sebuleni. Ndio maswali gani ya kipuuzi? Haya sawa baba, tuko kwa ibilisi. Sasa mama, huyu mwanamke simpendi. Naona kama sio mtu mzuri.
Kana na makosa na wewe au? Eh? Vipi baba, mbona umekuja umetuna namna hiyo, imekuwaje? Ha? Sasa
Mama,
Kashaanza usumbufu. Nini jamani?
nimemaliza.
Jamani naye nikitoka kazi hujamaliza, nitakupiga mibao hiyo. Ho.
Nimemaliza.
Wewe hiyo haikuhusu. Mpe mama asome.
siwezi kusoma maandishi kama hayo. Kwani hamjui kama sina macho? Macho yangu yanakiza, siwezi kusoma, nisomee kilichoandikwa huko.
Okay. Msomee.
Nisomee sasa.
Nimsomee.
Msomee.
Sasa mbona usome unaniangalia usoni unijui au?
Mabuga mama wangu. Najua mimi sio chaguo la wazazi wako. Nyumbani kwenu sina amani, nimeamua kwenda nisipopajua. Kwa sababu sina ndugu maeneo haya. Wewe ndo ulikuwa kama baba yangu, kila kitu kwangu. Nimejaribu kuteka furaha kwenye maisha yako, lakini nimeshindwa. Tafuta furaha ya wazazi wako kwanza. Mimi acha niende.
Nikafie mbele na usinitafute. Sipatikani.
Hapo inatosha. Mama yangu. Wewe ndio sababu ya haya yote ambayo yametokea humu ndani.
Wewe kazi kakusaidia nani?
Mfaa mwenyewe.
Wewe unautana na mimi? Unacheza na akili yangu wewe? Nani kakusaidia kazi?
Mfaa mwenyewe mama.
Sema ukweli.
Mfaa mwenyewe.
Haiwezekani kwa muda huu mchache kuni tayari umeshakata kuni, mara hii umeshafua, maji umeshateka. Huo ni uongo.
Mfaa mwenyewe.
Unautana na mimi? Unacheza na akili yangu eh? Nani kakusaidia?
Mfaa mwenyewe.
Nikija nikigundua kuna mtu kakusaidia, wewe na yeye mtajuta. Tumeelewana? Bora shangazi yako angekuwepo, ningesema kwamba amekusaidia. Shangazi yako kashabeba mabegi yake kashaondoka. Nani kakusaidia kazi? Sema ukweli. Hapana. Mimi nakujua wewe vizuri, wewe ni mvivu. Kwa kazi hizi huwezi kufanya peke yako. Wewe kuna kitu unanificha. Sema ukweli.
Sikufichi.
Nikija nikigundua kuna chochote kinaendelea, takukata shingo. Tumeelewana? Si unanijua vizuri? Haya.
Asante mkuu. Asante sana. Bila wewe huyu mama leo mimi angeniua. Mama, asante sana kwa kunipatia huu mkufu. Nakupenda sana na nashukuru kwa kunipa zawadi ya huu mkufu. Uko ulipo, nitaendelea kukuombea dua. Mwenyezi Mungu akusamehe adhabu zako za kaburi na adhabu zako za moto. Mama, nitaulinda huu mkufu daima, sitauacha na sitaupoteza tena. Naweka ahadi kwako mama. Bila wewe na bila huu mkufu ningeuawa leo mwanao. Asante sana mama.
Hivi hao unaozungumza umewania au umeamua? Maana kuna kuwania na kuamua.
Mama, umemleta huyu mwanamke humu ndani, imekuwa chungu sana kwa mke wangu. Mpaka saa nyingine anafanya mambo ya kijinga na muona kama mjinga kwa sababu yenu nyinyi mama. Kwa nini lakini mnamfanyia hivyo?
Sasa jamani, mimi nahusika nini na hii barua? Eh? Ninachohusika mimi na hii barua kitu gani? Mpaka
Mama, nimekwambiaje? Yule mwanamke kwa nini akiondoka unapata faida gani humu ndani mama yangu? Sikunionyeshe kidole kwamba usema nakuzaa, hapana. Mama, hii sasa ni too much, imetosha kwangu mimi. Kama ni laana mamangu, pote ya pote, naitaka hiyo laana nakwambia.
wewe tena usinipandishie kifua.
Naongea leo mbele yako mimi.
Nakwambia usinipandishie kifua, shusha kifua chako.
Leo mamangu, kama ni laana mimi nikute.
Ah.
Chochote kile unachojisikia kunifanyia leo fanya, anasema hivi.
Simu imetoka wapi?
Simu hiyo ya kwangu, lakini mke wako aliniomba.
Acha unafiki, acha uongo. Mdogo wangu si ana simu wewe. Tulia wewe. Mdogo wangu huyu ana simu. Ndio rafiki mkubwa sana wa mke wangu mimi. Ndio mtu anapatana na hakosi salio huyo. Ana uwezo kuazima simu na mke wangu. Umeelewa? Sasa wewe kwa nini nakufuata kuazima simu wewe?
Mimi sijui labda alikuwa anifanyia mtego, mimi nitajuaje sasa?
Wewe.
Mama, mimi
Nitakupiga kichwa, niambie simu imetoka wapi.
Hebu mwache kwanza mtoto wenzako.
sijui chochote.
Jamani, sasa wewe unahisi mchezo gani hapa?
Nisikilize mama. Mpuze.
Mama, mimi
Ulavo, ulavo.
Kaka, subiri kwanza. Subiri. Kaka, subiri. Tuliza jezi.
Mama Mabuka kama amenichoka sasa, niambie niondoke tu mimi hapa, mimi nimechoka kila siku makelele.
Kaka, huyu mwanamke ukimbana anasema kila kitu. Anajua huyu.
Hauna uhakika na unachokiongea? Hata utambana nini? Wewe.
Mimi alikuja kuniomba simu akasema kuna mtu anataka kuongea naye kwenye simu yangu.
Barua hii, simu si hii.
Sasa jamani, hii simu imeendaje kwa ndani kwake jamani?
Kwa nini kuto chumbani kwa wifi?
Mimi mbona sielewi? Mbona mnakuwa mnanichanganya changanya?
Okay, ulikuwa unataka kuongea na mtu eh? Alikuwa anataka kuongea na mtu, si ndio?
Yeye ndo alikuwa anataka.
Subiri. Mtu. Umesema mke wangu alikuwa zima simu eh? Kuna mtu amepiga simu mara mwisho na Bravo.
Baba mbona tuna
Wewe mpuuzi. Wewe mpuuzi. Shetani wa mguu mmoja, naomba niambie simu kaja kwangu mimi.
Sasa hiyo simu yangu mimi sasa inahusiana nini sasa hapo?
Kwa nini namba imeseviwa kwenye simu yako? Kwa wewe na yeye mnajuana, si ndio?
Sasa simu si ya kwangu mimi, labda namba yangu labda.
sasa mbona unababangana maneno na wewe bwana?
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Karibu.
Nimetuma barua ya Naila.
Oh, tuka shule niko.
Eh, kwa mwalimu mkuu.
Asante.
Ah.
Karibu.
Ah.
Mama, hiyo simu ya kwangu mimi sasa hata kama
Wasiwasi wa nini?
Tulia mdogo wangu. Chukua namba Bravo.
simu yangu hiyo sasa inahusiana nini na mke wako jamani?
Ah.
Mama,
Unaona mchezo? Unaona mchezo? Wa mwanamke. Hau Bravo nani?
simu ya kwangu ndio, lakini mimi namba mimi sijui.
Baba mbona hivyo tena unakuwa kama
Mama,
Kaka mkije. Kaka subiri sasa utamuumiza mama, subiri. Subiri mama.
Kuwa.
Mama, kaka subirini basi.
Nisikilize.
jamani.
Hii simu naondoka nayo. Tajua ujinga wako wote unaofanya mpuzi wewe. Kama ndani mnacheza game yote humu ndani, mtaniona mimi mkali. Na kuanzia leo mguu wangu mkiona mmekanyaga humu ndani, basi mimi sio mwanao.
sasa simu yangu inahusiana nini? Mama, sasa mimi simu yangu. Sasa mimi najua kufanya nini simu yangu jamani?
Utaipata tu simu yako. Yule anakaa humu ndani na wewe unakaa humu ndani. Mimi niko humu humu.
Mama, huyu mwanao ndo atakuwa amechukua simu yangu amepeleka chumbani kwa kaka yake, anataka kunigombanisha tu na kaka yake mimi.
Mimi.
Ndio wewe.
Kumbe nani anaulizwa hapo?
Nisikilize mama.
Nikusikize kitu gani?
Huyu mwanamke uliomleta ndani ni nyoka. Na siku ukigundua kwamba ni nyoka utakuwa umechelewa. Na utaelewa kondoo ni nani na mbwa mwitu ndani ya ngozi ya kondoo ni nani.
Kumbe pelekeni. Kale bana naye toka hapa bana, sio tatazimu wako si hapa. Nenda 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 huko.
Kuna siku utakuja kukumbuka kwamba huyu mwanamke ni mzuri kiasi gani na wewe unamfukuza ni mbaya kiasi gani.
Ne. Wewe. Wewe. Nenda zako huko.
Mama,
Maneno ya kijinga jinga tena ukame mpuzi wewe. Wewe bwana.
sio simu yangu mimi mama, sijataja.
Kaa chini hapo, simu utaipata. Mabuga anakaa huko ndani, wewe unakaa huko ndani, mimi nakaa huko ndani. Simu utaipata, sasa anachunguza. Kama kuna ukweli, kama kuna uongo itajulikana hapo.
Mimi hata sina amani tena mama hapa nyumbani hapa.
Ah, sio kwa nyumba hii. Nimejuta. Unazaa watoto wenzako wanazaa watoto, wanazaa makokoto tu kaka kaka kazi ya kukuna nini kaka.
Naya.
Abe.
Hebu njoo haraka. Hebu kaa. Hivi wewe. Hebu soma kwa. Usinitolee macho. Soma mpaka mwisho. Hivi huu ujinga ambao unaofanya na upumbavu maana yake ni nini? Hmm? Yaani siku zote unajua mamako labda anakuongopea, anakusingizia wewe. Kumbe ni kweli kabisa.
Wewe kuhusu kusoma sahau. Na kazangu unamwachia nani? Shule hakuna kwenda. Utaosha vyombo, utadeki ndani, utachota maji, utafua, utaosha vyombo, utainjika maharage.
Wewe usubiri nende kazini, wewe kufanya upumbavu wako. Naongea na wewe mpumbavu wewe. Nini sasa? Hata hutaki kusoma. Unataka kuwa nani? Eh? Yaani mimi nakuacha huku usome mwanangu. Ah, sawa. Unadai viatu? Viatu simenunua? Nini unadai? Ambacho wewe labda hauna.
Dai kitu.
Na hiyo shangazi yako atakuwa mkuharibu wewe. Sasa na bahati yake hapa nimekuja kaondoka. Ningemkuta. He, anifahamu vizuri tu. Bora alivyoondoka huko. Asikanyage hapa maisha yake yote. Wewe mjinga wewe. Kwani unakuwa una kweli mpumbavu? Wewe, wenda kunyonga mimi wewe ujue. Oh, yo.
Karibu.
Ah, sasa hivi.
Salama, karibu.
Asante. Za kazi.
Karibu sana. Nzuri za nyumbani.
Asante.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Musa Yaya. Mimi nabaki na Nai, mwanafunzi wako.
Aha. Wewe ndo babake Naiya.
Yeah.
Karibu sana.
Asante. Muda si mrefu nimetoka kupokea barua kwamba Nai akafukuzwa shuleni. Ni kweli mwalimu?
Ni kweli Naiya amefukuzwa shule na amepewa barua na nimemtetea sana, lakini tumekaa kwenye kikao cha walimu kulizungumzia hilo jambo, lakini mwalimu mkuu amekataa.
Sasa labda sababu ni nini?
Naiya ana siku nyingi sana hajafika shule.
Sawa, maana kwa hili nilipopata ile barua binafsi nilikuwa sijaamini. Nikawa naje kwako kupata uniaminishe zaidi nijue ni kweli au si kweli.
Hicho kitu ni kweli, lakini pia Naiya anaonekana na mazingira magumu sana.
Sawa mwalimu, nashukuru kwa ushirikiano wako. Sawa, natoka.
Aya, karibu sana.
Ah, sawa.
Aya.
Yaani hapa ninavyokuambia, hii nyumba nimeishiba, iko hapa.
Kwa nini?
Hivi unavyoniona hapa mwili wote unaniuma, kifua chote kinaniuma kama unavyojua na ubovu wangu wa mwili. Unaambia yani leo Mabuga kitendo alichokifanya.
Kafanyaje tena?
Fanya kama unaona, katoka ndani mwa katuna hapa tumekaa mimi na Mvinje. Na bibi mmoja na akatoka ndani naye akatufuata hapa hapa amekaa sebuleni si nini.
Lenoge.
Unaambia kufika hapa mimi, baba mbona umevimba namna hiyo?
Kavimba.
Tupa karatasi kanitupia. Huyo Mvinje anachukua, haikuhusu hilo. Hilo linamhusu mama. Wewe usiki. Mimi kuangalia mwandiko ndogo ndogo nikasema mimi mwandiko ndogo siwezi kusoma.
Ndio.
Ndo Mvinje kuchukua nisome. Some. Mimi ndo nasomewa. Mimi nimeondoka, nimekupenda sana, si kimepanda kimeshuka, kimekaa kimesimama, lambo kubwa nuksi bala. Mimi oh, basi sawa. Kwa hiyo hapa ifi yako kaondoka.
Afadhali. Nilikuwa nataka hapo hapo.
Ndio pokuwa unapataka.
Kwa nini hutaki au unajifanya unasahau saizi hapo?
Sio kwa sababu hii issue yenyewe mimi sielewi, ndio tatizo lenyewe sasa hapa. Au na wewe umeshiriki?
Mimi sasa hata kujua mwache tu aende zake huko. Nishamchoka humu ndani. Jitu linalala tu, alitaki kufanya kazi, alizaa ilipo lipo tu. Alitapika itemi mate, alili udongo alitaki nani maembe mabichi. Kwa kazi gani aende tu?
Du. Basi mimi hapa sijaelewi. Sasa lililokuja hilo kubwa kuliko sasa. Ndio anakuja kutoa simu ya Noge. Simu hii imefuata nini chumbani kwangu? Imefuata nini kampa mtoto watu nakwambia hapa. Basi hiyo ntika ntika nyea hapa. Ya kukamuana hiyo ngumi iliyotokea hapa. Ungekuja kuona hapa damu zinamwagika.
Sasa nampigia nini mtoto wa watu?
Ndio hivyo kikaona simu yake, basi kumbe wewe ndo mke wangu, ndo chanzo sijui nini. Hivi hapa tumuite Noge. Je kumuuliza hapa mbele yako, msikilize ifi yako. Japokuwa kweli ndio, lakini sasa wewe umefurahi lakini acha.
Mimi nimefurahi sana tu. Yaani sana tu mama yangu. Yaani leo nitalala usingizi buruda.
Noge! Inoge! Njoo.
Tukumeondoka mama, mama, tunanyanyasika sana sana, kula yetu imekuwa ya shida, kuvaa kwetu kumekuwa kwa shida, elimu yetu imekuwa ya
Naya! Naya!
Abe,
Ah, njoo.
E Mola, tuongoze, e Mola, e Mola,
Hivi, unaona matatizo gani? Ha? Sasa unasema una matatizo, afu nakula kabisa kwa una matatizo. Unaona matatizo gani?
yale mapenzi.
Unasema una matatizo, afu una kabisa una matatizo. Kwani shule hutaki kwenda? Ha? Alafu hii nguo yako ulovaa hii. Hatimaye ndoka nilivyotoka mimi nimekuacha nilivyoondoka safarini. Kwani ulibadilisha? Kwani usibadilishe?
Mama hajanipa nguo.
Hasa kama wewe unasubiri mpaka mama yako akupe nguo. Ina maana nguo unaweza mpokaa hapa juu.
Najua.
Kwa nini usibadilishe nguo? Yaani lengo tu unizalilishe, si ndio? Sasa turudi katika pointi yetu ya kwanza. Kwa nini unataka kwenda shule?
Aya, nakuuliza hapa mbele ya ifi yako. Ile simu ilikuwa kuwaje mpaka imekutwa kule chumbani kwa huyo Mabuga?
Mama, mimi nilikuwa nimelala chumbani kwangu. Akaja huyu mkamwana wako akaniomba simu yangu. Alikuwa anataka kuongea na mume wake, alisema simu yake haina salio. Sasa mimi hata sielewi kimetokea nini mpaka simu yangu ameisahau kule afu ameondoka.
Umesikia maneno?
Nasikia mama yangu.
Kwa hiyo unatia tiki kwa ifi yako, si ndio?
Je, sana tu.
Sasa hicho kimbamene kilichotokea hapa ni damu zingemwagika hapa leo. Kwa hiyo hii swala ni kweli kweli na kweli ili swala umelifanya kweli wewe kwamba kuchukua simu yako kupeleka kule Imekuwa kuwaje?
Kama vurugu.
Bado mimi hapa kichwa changu bado kina nani, japokuwa ndo hivyo kweli. Lakini kichwa changu mimi bado kinazunguka hapa, sielewi chochote.
Mama, nataka uelewe nini sasa? Kwani nimeshasahau jambo letu? Mchezo tumeucheza sisi. Na kama ukachukua simu ya mwanamke huyu, ina maana yeye tayari na mtu wake pembeni naye. Alikuwa anaongea naye ndio mwanamke kajua. Mwacha aende zake kwao huko.
Na siku ile Mabuga si alipiga simu yake akapokea mabwana zake.
Ndio.
Sasa leo anashangaa kitu gani kukuta simu yangu? Si ameniazima tu mimi simu.
Mkamwana wako hajatulia yule.
Na anajua kila kitu kuhusu wifi yake huyo.
Umemvinje. Kipo jikoni kinapika na umbea wake. Na ndo kaondoka sasa ataongea na nani sasa hivi?
Nimekutana na mwalimu wako. Nimeenda kwake. Na akaniambia kila kitu kuhusu wewe. Kwa maana siku nyingi sasa hivi shuleni hauonekani. Kwa nini? Kwa mamako unamuongopea kama unaenda shuleni afu unaisha njiani. Mbona kitu gani kinachoendelea? Naongea na wewe. Wewe naongea na wewe. Eh? Kwa nini utakwenda shule? Kwa nini? Naongea na wewe. Kwa nini shule uendi? Eh? Kwa nini uko usikii? Eh? Kwa nini usikii? Kwa nini mbavu zako? Wewe. Wewe nitakuwa huyo mtoto wewe. Wewe ndio maana mama siku ananiambia kuhusu wewe. Alafu mimi nakuambishaga kumbe. Kwa nini? Wewe. Yaani mimi nakunyonga wewe leo mimi nakuwa. Na kwa mjinga mkubwa. Mbavu. Wewe bwana pata kesi ya mauaji kwa mjinga kama wewe. Mbavu zako. Wewe jinga wewe. Wewe. Yaani leo mimi nakisha kia Mungu mimi leo nakumaliza. Usinichanganye kabisa. Mimi leo nakuzika sasa hivi. Sogea. Leta uchue. Wewe. Wewe. Unamchanganya mama yako ndani. Kila siku mama yako mashtaka tu. Leo bwana pata kesi ya mauaji mjinga mkubwa. Wewe. Jinga wewe. Nitakuwa utapata kesi ya mauaji kwa ajili yako. Sasa ole wako. Naingia ndani. Yaani siku leo kwako ni siku mbaya sana. Jinga wewe. Sasa ukawa mjinga kama wewe, bwako kupoteza tu.
Unaambiwa mvinje maneno aliyokuwa amenitoka hapa kumwambia huyu. Hey. Nakwambia wewe fanya kama unaona. Huyu kapewa maneno hapa ko na mvinje.
Ndio atampenda sasa hivi, hataki astaki. Ndio wifi yake.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu.
Lakini mimi naona kama jambo letu hapo linaenda kutiki.
Basi haina shida. Kama ni hivyo mmecheza nyinyi mchezo bila kunishirikisha, haina tabu.
Mimi mwanangu buruda mama. Wewe kwanza unaogopa nini?
Ah, mimi siogopi.
Asahau umefanya kwa atajua yeye.
Mimi siogopi chochote. Siogopi. Haina shida. Huyu wenyewe Mabuganyavo muondokaji wake hapa. Kashasema hapo nitakwambia nitamvunja usui nini na mimi naondoka, sijui kama nitarudi na laana nipate. Laana mpaka laana yangu kaitaki. Leo kwa shauri ya mkewe. Sasa sijui kama atarudi, kama harudi na hiyo simu, hivyo kaondoka nayo simu yake huyo. Kaondoka naye alikokwenda kwa mimi na nyinyi hatujui. Kwa hiyo tumsubirie hapa kama atarudi, kama ndio kuvunjwa na nyinyi kuzurura siku hizi utulie mwenzangu, kuna kuvunjwa hapa. Oho.
Lakini mama hapa si ndo kwao. Kwa si ndo mzaa Mabuga.
Ndio.
Atarudi tu, hata usiogope, hata usikutie pressure.
Kweli.
Eh.
Basi sawa, haina shida, mimi siogopi chochote. Kitachotokea na litokee.
Ndio.
Ndugu yangu, pole kwanza kwa kuuguliwa na mkeo.
Ah, leo nimepoa, ndio mitihani yenyewe.
Da, kweli huu muda wetu wa matatizo.
Sasa wewe acha.
Mimi ndugu yangu bwana nina shida kama nilivyokuambia. Shida kubwa hasa ile ile ya mke wangu.
Na.
Jana wakati tupo kazini nikampigia simu. Tatizo lile lile. Nilipokuja hapa mwanamke nikamuuliza vizuri kwa kina. Lakini hakuna alichonijibu chochote. Anadai kwamba yeye hajui kinachoendelea.
Eh.
Lakini mwanamke imefikia wakati nilimtuma maji ya kuoga, sawa, akatoka nje. Akaniwekea maji akatoka nje tena. Ndio mwanamke hajarudi tena. Mimi natoka bafuni na vaa zangu, huo nafanyaje ile? Naangalia pembeni nakutana na barua.
Eh.
Barua anakwambia mimi naondoka, wazazi wako hawanitaki, wewe pia umeninunia, umefanya kitu fulani, mimi naondoka. Nikatoka nje nikagomezana na mama, ujue nyumbani tumepigana mtiti mkubwa. Lengo kubwa ya kuambia hivyo kwamba kuna kitu ambacho sikielewi. Sijui mwanamke wangu yuko wapi na sijui mpaka muda huu amekula nini. Unajua ile kesi mtoto wa watu.
Sana sana.
Yaani anaweza kupata matatizo, mimi nikapata shida baadaye.
Cha kwanza labda nikwambie kitu kimoja Mabuka. Mwanamke anakupenda sana. Laiti angekuwa akupendi mwanamke, angekusema mabegi yake na vilivyo kwake angeondoka. Lakini yeye kaondoka, yeye kama yeye nguo kaacha na mabegi yake kaacha. Iko ni kipimo. Huyo anakuangalia wewe kama je, wewe unampenda au haumpendi? Utamtafuta au haumtafuti? Sasa hapo wewe mwenyewe tu. Lakini mwanamke anakupenda. Ila kingine unachokosea ndugu yangu, gombana mama au gombana familia. Sawa, kumbuka pale ni nguzo mtoto wa kiume au ni nguzo wa familia. Lakini unapofanya wewe vile kususa, sijui mimi sinaenda sirudi kabisa, sijui hivi, hapo unakosea ndugu yangu. Nakusii tu au nakuomba, rudi nyumbani. Rudi nyumbani, tuliza akili yako. Natumaini umeleta kwangu mimi nikaa pacha yako, sawa? Akili yako, akili yangu, tushirikiane katika hili. Natumaini tutabaini kitu.
Simu hii nimeikuta kitandani kwangu.
Safi kabisa. Bora hata alivyokung'utwa. Safi kabisa mume wangu, fanya jambo zuri. Na huyu Mabuka kuja kwa nyumba za watu kutoa ushauri usiokuwa na kichwa wala miguu. Tabia imeanza lini? Ananitafuta. Sitaki kabisa mtu anakuja hapo kumpa mume wangu ushauri sipendi. Afu nani anafanya kazi? Siwezi kufanya kazi mimi. Wanawake wanaolewa kwa jambo moja tu na sio kazi. Aje afanye kazi zake na mtoto wake. Sifanyi kazi yoyote. Yaani akiingia ndani ugonjwa ndo kwanza unaanza upya. Sifanyi kazi, sifanyi chochote zaidi ya kulala tu.
Au shemeji atakuwa kaiazima simu.
Kaka, mke wangu na huyo mwanamke ni maji na moto, hawapatani hata kidogo, ni panya na paka. Umeelewa?
Elewa.
Kinachonishtua ni kwamba hii simu imefikaje ndani kwangu, na muda huu ambao nimekuta namba imeandikwa Bravo, amewasiliana na mtu mmoja anaitwa Bravo, hata dakika 15 haijafika. Ina maana muda ambao ninaoga tayari kuna kitu kimefanyika. Sielewi tu, yani sielewi kwa kweli.
Hapa kikubwa ni kushirikiana. Tufanye upelelezi hapa. Umeotanipa namba, sawa? Mimi niwe nayo na wewe uwe nayo. Mimi nifanye ninavyojua mimi upelelezi wangu, na yeye fanya unavyojua wewe. Natumai tutajua ukweli.
Sawa, mimi acha nikafanya uchunguzi juu ya yule mwanamke na hii simu, ataniambia tu ukweli, na njia nyingi tu za kumtega, nyingi tu, na nikajua ukweli wote.
Sasa.
Kwa hiyo sasa haina shida kaka. Kwanza pole na matatizo haya, na ukaniambia na majanga ya mtoto tena nini tena tena.
Ah, ndugu yangu, kama nilivyokuambia kwenye simu, nimerudi muda mchache tu. Lakini nilipofika hapa, kama unavyojua shemeji yako anaumwa. Pia shemeji yako anaumwa bado, nafikia mke wangu unamtibu vipi? Anakuja msichana analeta barua na kunieleza kwamba mtoto wangu amefukuzwa shule. Nikatafakari, ngona ngoja niende kwa mwalimu wake, sababu napafahamu hapo. Nimeenda kwa mwalimu wake, akanithibitishia kweli mtoto kafukuzwa shule.
Kwa changamoto. Lakini kaka, mimi nakumbuka kuna kitu ambacho nataka nikupe kikusaidie, usiende kugombana na watoto. Watoto ndivyo walivyo. Ni age ambayo amefikia mtoto ndio maana anakusumbua hivyo. Mimi nilivyokuwaga mdogo kama huyo huyo makamu kama huyo mwanao, mimi nilikuwa sipendi sana kwenda shule. Lakini mama yangu aliniita pembeni. Alishanipiga we. Mwisho wa siku mimi nikimwaga mimi na shule na mitini narudi, mitini narudi. Lakini mimi kiufupi sikuwa na idea kabisa masuala ya shule. Kaniuliza maswali. Mwanangu, mimi mama yako nakuuliza vizuri. Nishakupiga mwisho wa siku nimechoka. Je, nini unataka ukifanye? Yani kwamba kitu gani ambacho wewe mwenyewe unakipenda ni kitu gani? Wala mimi sipendi kusoma, mimi napenda masuala ya ufundi, ndo hayo.
Ufundi sawa, akanikabidhi kwenye ufundi. Nikawa nafanya kitu ninachokipenda mimi. Kwa nikajikuta na amani na huru na ninachokifanya mimi. Kwa na wewe sasa kaa na mwanao. Kaa naye chini, mwambie mwanangu, mimi baba yako nakupiga kila siku sawa kwenda shule. Imeshindikana. Unataka ufanye kitu gani? Mtoto atakwambia tu anachokipenda.
Sawa Mabuga, ushauri wako ni mzuri sana. Ila mama anampenda sana mtoto. Ila mtoto sasa ni jeuri. Yeye jeuri. Mpaka ananishinda sasa.
Hiyo mimi nakupa uishi nayo.
Mimi ikishindikana namuozesha tu.
Kalale malipe mama, kalale malipe ma, kalale malipe ma, wanao tunakuombea mama. Katengeneza nyumba mama, katengeneza nyumba, katengeneza nyumba, wanao tujiani twaja mama.
Naila. Naila. Njoo.
Nasikitika sana kukuacha mama, naona sasa dunia yatutenga mama.
Njoo.
Uko wapi mama? Nakuhitaji.
Kabeba pombe mwanao mama. Tena pombe kali.
Ndio unashangaa ile mipombe kwa ya kazi gani?
Kama michupa mitatu kaibeba pale.
Oh, mtoto anaamua kutuua leo humo ndani.
Ndio anachokitafuta hicho. Kutuwashia moto si tu wake huko ndani tuteketee wote. Machupa tatu za pombe kweli mama mwanao.
Maana ile kikili yenyewe alonifanyia hapo mpaka akaondoka, akaona sasa vile macho makavu na kuheshimu mama na kuheshimu mama, akaona sasa ngoja nikamnywe pombe huyu ndo atanikoma. Si ndo maana yake?
Tutakoma mbona mwaka huu mpaka tutajuta. Yule mwanamke kamchanganya mpaka amefikia stage hiyo mwanao mama anaenda kupotea kwa kweli. Kisa mwanamke wake anakunywa pombe namna hiyo kweli?
Sio siri.
Hapana.
Shikamoo.
Maba, watu nyinyi mmeongozana kwani?
Nani?
Si Mabuga.
Kwani ndo ameingia sasa hivi?
Sasa hivi viatu vyake ndio hivi hapo.
Mimi nimetoka sehemu hapo mara moja nimeenda.
Mbona muondoka bila kuaga sasa?
Sikutaka kuwasumbua mama.
Ukitoka unaaga, utaka kutusumbua ndo nini? Haya, karibu.
Naila. Si mnavyopendeza mwanangu. Umebadilisha nguo umependeza. Lakini unapenda nguo moja tu rafiki chokola. Au unanitia aibu babako kwa mtaani. Labda nikuulize swali Naila. Napenda shule. Unajua kuna ujinga ambao umeufanya kutokwenda shule. Lakini swala mimi nitaweka sawa. Je, unaposoma shule, unapomaliza elimu yako, unataka kufanya kazi gani? Au unataka kuwa kama nani?
Nataka niwe rais.
Sio mbaya, ila unanichekesha kuna ambao unataka kuwa rais. Alafu elimu yako unaona miangu miangu, yani haueleweki katika elimu.
Sasa hapa mwenzako amepita. Alipopita hapa kabeba mipombe ko.
Michupa mitatu yani.
Tena mipombe yenyewe ile mikali, sijui mivati, sijui inaitwa nini?
Vodka inaitwa ile mama. Vodka. Hivi vidogo vidogo vile vodka.
Fonika. Fonika.
Mama vodka jamani.
Vodka.
Eh.
Ai. Hizi pombe mwaka huu balaa, ili itakuwa mpaka jina la nani la kuku.
Acha tu.
Kwa hiyo ni kwa sababu tu ya mwanamke wake alivyoondoka.
Ndiye maana yake anamwaza mwanamke wake.
Mimi hapa ninachowaza kitu kimoja tu. Asije akalewa akatoka kule ndani na mapanga na kisu mbamba ikaanza. Ndio hicho ninachowaza mimi. Basi siwazi mengine. Yaani akilewa, kwa sababu mimi Mabuga namjua mkorofi. Akilewa pombe zake inakuwa mtihani moja kwa moja. Sasa leo sisi tutakuwa watu humu ndani.
Ndio anachokitaka, ndio maana kanywa pombe yake kaibeba na ipeleka ndani huko.
Sasa akafanya vile makusudi, na mimi yule nilishamkataza kunywa pombe, nilishamsema sana na hapa kati aliacha. Kwa hiyo leo hii hey.
Thubutu.
Sasa ngoja mimi nimwahi kabla hajaanza kunywa sana pombe.
Nenda. Kamwae.
Shule hujaenda mpaka unafukuzwa shuleni. Alafu ndoto nzuri tu za kuwa rais. Sasa hauwezi kuwa rais. Cha kwanza lazima upende elimu. Sawa? Usome kwa jitihada, usome kwa nguvu zote ili utimize malengo yako. La sivyo malengo yako yatakuwa ni ndoto katika maisha yako. Umeelewa? Kwa sasa hapa nitaenda kwa afisa wa elimu, nitaenda kuweka sawa, natumai atakwisha. Na utarudishwa shule kama zamani, sawa? Ila sasa utaporudi shuleni penda kusoma. Umeelewa sio? Kingine mwanangu, hapa nyumbani kama unavyoona hapa. Nimerudi kazini sina pesa, mamako ni mgonjwa. Wacha niende kazini nikatafute hela. Umeelewa? Pate hela ya kula hapa nyumbani. Kwa unavyotoka hapa nataka umuangalie sana mamako. Wewe mwingine anataka maji. Atakuomba msaada wote bila umsaidie. Sawa? Sasa natoka tena unatoka huko, utagombana. Nadhani unifahamu vizuri.
Nateswa na mengi, naumizwa na mengi moyoni mwangu, nalizwa na mengi, nayawaza mengi kichwani mwangu. Nateswa na mengi, naumizwa na mengi moyoni mwangu, nalizwa na mengi, nayawaza mengi kichwani mwangu. Machozi yanatiririka, yani kila
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you.
nimefanya kila kitu ili nimsahau yeye, ila kila nikikaa bado namuwaza yeye. Nateswa na mawazo mengi kichwani mwangu, ubanda ndo maskani yangu, pombe ndo kinywaji changu, nalewa sababu yeye. Wenda sio fungu langu, nitampata chaguo langu, ila nimebaki na machungu, yote sababu yeye. Hata salamu hataki kunipa, eti kisa yupo kwenye penzi jipya. Nikipiga simu yeye anakata, ameshasahau wapi tulipotoka. Hata salamu hataki kunipa, eti kisa yupo kwenye penzi jipya. Nikipiga simu tena anatumika, ameshasahau wapi tulipotoka.
Paka kaondoka, panya tunajitawala sasa. Hey. Halo. Ngoja sasa nimtafute mganga wangu Konki. Wanafanya kuniletea mzimu. Jamani, uganga kwetu ndo upo, sio wa kununua. Wa kuachiwa mikoba kabisa. Habari yako Anko Tolo?
Salama, habari yako?
Salama babangu, na shida sana.
Yaani nikiona tu simu zako natambua kuna shida.
Kuna mzimu ananitesa, ananisumbua, ananipiga kweli kweli, ananitokea. Hasa nachohitaji mimi mtaalamu ni kinga. Nataka unipe hiyo kinga asinione, hata kama nini nitafanya asinitokee tena.
Aya, usichelewe. Hapo hakuna shida kabisa, tatizo limeisha hilo. Sasa basi, njoo kilingeni.
Sawa babangu, nakuamini, haujawahi kukosea kazi yako, hujawahi kuniharibia kazi yangu hata siku moja.
Haina noma, hiyo imeisha. Njoo kilingeni mama,
Nije muda gani?
njoo sasa hivi bwana.
Nakuja sasa hivi.
Aya, usichelewe, chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Nitamkomesha. Yaani huyu mtoto bado lengo langu halijatimia, mpaka nimfukie ndo roho yangu itatulia na moyo wangu utatulia. Hivi hivi bado mtoto mdogo anasumbua kichwa changu, na huu mzimu ndo unafanya haya yote. Yaani mwanaume akishanipa hati ya nyumba, kila kitu kitakuwa kimeisha. Ngoja niende kwa babu nikamuulize shida zangu zote.
Kamanda, Kamanda TV. Oh yeah, Kamanda TV namba moja, wapinzani watangoja, chaneli yetu inakimbiza Sabungu Movie, ishapata wenyewe ndo sisi, wanapenda wakubwa na watoto, na stori zetu zipo moto, tumejipanga sio kitoto, asti zetu zipo moto fire. Kamanda, Kamanda,